Tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2022 kuanzia saa 5 asubuhi, kwa maana ya jana, kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 11 tulifanya operation maeneo mbalimbali ya mji katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi, na katika operation hiyo tulifanikiwa kukamata wahalifu sugu 6 wanaojishughulisha na wizi wa vifaa vya magari kwa kuruka kwenye mafensi, lakini pia wanajihusisha na uvunjaji wa majumba na kuiba. Wahalifu tuliowakamata wako katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao wanashiriki kuiba na kuvunja na kuiba hivyo vifaa, watatu ambao ni Ibrahim Mohamed Sharifu miaka 19 mkazi wa Magogoni, lakini kuna mwingine anaitwa Juma Isa Victor miaka 22 naye ni mkazi wa Magogoni, na mwingine anaitwa Ali Suleiman Musa miaka 20 naye ni mkazi wa Magogoni. Kwa hiyo eneo la Magogoni ni eneo ambalo tunalifuatilia kwa karibu, lina wahalifu wengi. Lakini baada ya kuwakamata hawa tuliwahoji kikamilifu, wakaweza kutuambia wanapoiba hivyo vitu wanapeleka wapi. Kwa hiyo tukafanikiwa kuwakamata wale wanaopokea mali za wizi, nao tuliwakamata watatu ambao ni Juma Mohamed Sinani, pia ana miaka 39, ni mkazi wa Amani Fresh. Lakini mwingine ni Ibrahim Haji Kinange miaka 26, naye ni mkazi wa Magomeni. Watatu ni Halim Suleiman Ali miaka 22, yeye ni mkazi wa Nyarugusu, eneo linaloitwa Nyarugusu kule. Sasa hawa baada ya kuwakamata hawa watatu, sasa tulivyowahoji wakatuonyesha mali ambazo wameuziwa. Kwa hiyo tukafanikiwa kukamata betri za magari 6. Lakini pia tukapata na vipande vya mbao vyenye saizi urefu tofauti tofauti, vipande 15. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Tunataka wananchi wajue kwamba wanapofanyiwa uhalifu jeshi la polisi linajitahidi kuhakikisha kwamba mali zao zinapatikana, na hizi mali zishatambuliwa na wenye nazo. Kwa hiyo tunaandaa mashtaka kwa ajili ya kuwafikisha hao mahakamani kwa kosa hilo, makosa ya wizi, kwa maana wamevunja na kuiba, lakini na kosa la kuiba vifaa vya magari.